Karibu. Ibada ya wafu ya marehemu Cyrus Jirongo imefanyika Jumamosi kwenye kanisa la Sita Valley Road hapa Nairobi. Viongozi waliofika kumwomboleza Jirongo wametaka uchunguzi kufanyika kuhusiana na kifo chake, wakiweka wazi kwamba madai kuwa huenda haikuwa ajali ya kawaida. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ian Keitani, Jirongo ameombolezwa kuwa kiongozi ambaye hakubabaishwa na yeyote na aliyejali maslahi ya Mkenya wa kawaida.
Takriban wiki mbili baada ya kifo cha Cyrus Jirongo, ibada ya wafu iliyofanyika Jumamosi Disemba tarehe 27 iliwapa viongozi na marafiki zake wa karibu fursa ya kuweka wazi tashwishi walizonazo kuhusiana na kifo chake. Aliyekuwa seneta wa Vihiga George Khaniri, rafiki wa karibu wa Jirongo, amedai kuwa huenda kifo cha Jirongo hakikuwa ajali ya kawaida, semi zake zikiungwa mkono na aliyekuwa waziri Moses Kuria.
Circumstances surrounding the death of my brother are mysterious. There are so many glaring gaps. So when you hear us say that we want a proper, thorough forensic investigation, we know what we are saying. I don't know why some people are getting uncomfortable. Cyrus was driving a Mercedes-Benz, one of the latest, which I know for sure has 12 airbags. None of the airbags deployed. Airbags will deploy when a car is in motion and the engine is running. So was this car running? Was the engine running? Ama it was placed there to be hit? These are the questions we want answered.
We need to have thorough investigation on everything that is questionable. It does not presume guilt on anyone to have thorough investigation.
Isitoshe, madai ya Jirongo kuwa na wasiwasi na usalama wake yaliwekwa wazi, waliozungumza wakisisitiza kuwa huenda kuna wale waliotaka kumwangamiza.
Cyrus had concerns about his safety. He was actually making arrangements to better secure himself. This accident came before that time. So those questions will linger.
Mchakato wa kura ya maoni ukiendelea kuibua hisia tofauti, siasa za kura ya maoni vilevile zilisheheni kwenye ibada hiyo.
Is it really our top national priority, the constitutional amendments that we want to talk about, when half of Kenya is going hungry? 55% of this country do not celebrate Christmas. Families cannot put food on the table.
Licha ya hayo, Jirongo ametajwa sio kama tu kiongozi shupavu, bali mzazi aliyejali maslahi ya Wakenya wa mapato madogo.
As a father, you are our children's greatest anchor. You are present steady force, teaching them never to settle for mediocrity and to always strive for their best. I could also not make sense when I was told that the accident had occurred in Naivasha because he had no plans of traveling.
Safari ya mwisho ya Cyrus Jirongo ilianzia hapa kwenye kanisa la Sitam Valley Road kabla ya kupumzika kwa mara ya mwisho hii leo nyumbani kwake Gigiri na hatimaye kusafirishwa hadi nyumbani kwake Lugari atakapozikwa. Walizungumza katika hafla hii wakitaka serikali kufanya uchunguzi kuhusiana na kifo chake. Jirongo atazikwa tarehe 30 mwezi huu. Ian Keitani, runinga ya KTN, Valley Road, Nairobi.